Vodacom, kazi ni kwako.
Baraza la Mitihani la Tanzania liliamua kurejewa kutumiwa kwa mfumo wa madaraja wa jumla ya alama, yani division, kuanzia matokeo ya kidato cha 4 mwaka wa 2015 na mitihani itakayofuata baadaye. Maamuzi haya ya baraza na serikali kwa ujumla ya kutumia mfumo wa division yamezingatia maoni ya wadau walio wengi ambao wanaona mfumo wa division unaeleweka vema kuliko mfumo wa wastani wa alama, yani GPA, uliokuwa ukitumika awali. Hivyo viwango vya alama, madaraja ya ufaulu na utaratibu wa matumizi ya alama endelevu ya NCA ulioidhinishwa na baraza kutumika katika kuchakata matokeo ya upimaji na mitihani ya taifa ni kama ifuatavyo. Katika mitihani ya kidato cha pili na kidato cha nne kutakuwa na makundi matano ya grade, yani A, B, C, D na F. A, wigo wa alama utaanzia 75 hadi 100, wakati B wigo wake wa alama utaanzia 65 hadi 74, C 45 hadi 64, D 30 hadi 44 na F 0 hadi 29. Kwa upande wa mtihani wa kidato cha sita kutakuwa na makundi saba ya grade A, B+, B, C, D, S na F. A itakuwa na wigo wa alama 80 hadi 100, B+ 70 hadi 79, B 60 hadi 69, C 50 hadi 59, D 40 hadi 49, S 35 hadi 39 na F 0 hadi 34. Kwa upande wa madaraja ya ufaulu katika kidato cha pili na kidato cha nne, daraja la kwanza litaanza pointi 7 hadi 17, la pili 18 hadi 21, la tatu 22 hadi 25, la nne 26 hadi 33 na daraja la 0 34 hadi 35. Kwa madaraja haya haya, kwa upande wa mtihani wa kidato cha sita, daraja la kwanza litaanzia alama 3 hadi 9, la pili alama 10 hadi 12, la tatu 13 hadi 17, la nne 18 hadi 19 na daraja la 0 20 hadi 21. Kufuatia umuhimu wa kuwa na utaratibu wazi wa matumizi ya alama endelevu, baraza limeamua kutumia uwiano baina ya alama endelevu na alama za mtihani wa mwisho wa 30 kwa 70 kwa watahiniwa wa shule kama unavyotumika hivi sasa. Na kwa kutumia viwango hivyo, katika mkutano wake maalumu wa 110 uliofanyika tarehe 17 Februari 2016, yani jana, Baraza la Mitihani la Tanzania lilipitia taarifa ya matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 na maarifa uliofanyika tarehe 2 hadi tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2015 na kuidhinisha kutangaza rasmi kwa matokeo hayo. Katika mtihani wa kidato cha 4 2015, jumla ya watahiniwa 448,382 waliandikishwa kufanya mtihani huo, wakiwemo wasichana 229,144 na wavulana 219,238. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa, watahiniwa wa shule walikuwa 394,065, sawa ukilinganisha na watahiniwa kujitegemea ambao walikuwa pungufu kama kawaida 54,317. Tukiangalia watahiniwa wa shule, tumesema hawa Walikuwa 433,633, na asilimia ya hawa watahiniwa waliofanya mitihani walikuwa 96.71. Yaani waangalia hapo, watahiniwa takriban 14,749 sawa na asilimia 3.29 hawakufanya mtihani. Tukiangalia watahiniwa wa kujitegemea, kati ya watahiniwa 54,317 waliosajiliwa, watahiniwa 49,333 sawa na asilimia 90.82 walifanya mtihani, lakini watahiniwa 4,984 sawa na asilimia 9.18 hawakufanya mtihani. Watahiniwa wa mtihani wa maarifa, hawa watahiniwa wa mtihani wa maarifa kati ya wale waliosajiliwa ni watahiniwa 19,547. Hawa ndio waliosajiliwa, lakini kati yao watahiniwa 16,162 sawa na asilimia 82.68 hawa walifanya mtihani huo, wakati watahiniwa 3,385 hawakufanya mtihani huo wa maarifa. Hali ya matokeo ikoje? Kwa jumla ya watahiniwa 272,947 sawa na asilimia 67.53 ya watahiniwa waliofanya mtihani wa kidato cha nne wamefaulu mitihani yao. Wasichana waliofaulu ni 131,913 sawa na asilimia 64.84. Wakati wavulana waliofaulu ni 141,034 sawa na asilimia 71.09. Mwaka jana, yani mwaka 2014, watahiniwa waliofaulu walikuwa ni 196,805 sawa na asilimia 68.33. Hivyo ufaulu wa jumla umepungua kidogo kwa asilimia 0.8 ikilinganishwa na matokeo ya mwaka 2014. Tukiangalia watahiniwa wa shule pekee, hao ni watahiniwa wote kwa ujumla, yaani tumechanganya wa shule na wale wa kujitegemea. Ukiangalia watahiniwa wa shule pekee yake, watahiniwa wa shule waliofaulu wako 240,996 sawa na asilimia 67.91 ya watahiniwa wafanya mtihani. Wasichana waliofaulu kwa upande wa watahiniwa wa shule ni 116,125 sawa na asilimia 64.84, na wavulana waliofaulu ni 124,871 sawa na asilimia 71.09. Mwaka 2014 watahiniwa 167,643 sawa na asilimia 69.76 ya watahiniwa wa shule walifaulu mitihani yao. Hivyo ufaulu wa watahiniwa wa shule umeshuka kwa asilimia 1.85 ukilinganisha na matokeo yaliyotangazwa mwaka 2014. Idadi ya watahiniwa kujitegemea waliofaulu mitihani yao wako 31,951 sawa na asilimia 64.8. Mwaka 2014 watahiniwa kujitegemea 29,162 sawa na asilimia 61.12 walifaulu mitihani hiyo. Idadi ya watahiniwa wa mtihani wa maarifa yani QT waliofaulu ni 7,536 sawa na asilimia 46.59. Mwaka 2014 watahiniwa wa mtihani wa maarifa 6,810 sawa na asilimia 55.29 ndio waliokuwa wamefaulu mitihani yao. Ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliopata watahiniwa hawa, hususan daraja la kwanza hadi la tatu, inaonyesha kuwa mwaka 2015 watahiniwa 94,000 941 sawa na asilimia 24.73 ndio waliopata madaraja hayo, wakiwemo wasichana 38,338 sawa na asilimia 19.63 ya wasichana waliofanya mtihani huo, na wakiwemo pia wavulana 56,603 sawa na asilimia 29.99 ya wavulana waliofanya mitihani hiyo ndio waliofanikiwa kupata madaraja hayo. Ukiangalia mchanganuo wa madaraja, watahiniwa waliopata daraja la kwanza ni asilimia 2.77, la pili ni asilimia 9.01, la tatu ni asilimia 13.56, na madaraja haya matatu nayo yasema ya daraja ya kwanza hadi ya tatu wanakuwa jumla asilimia 25.34. Waliopata daraja la nne peke yake ni asilimia 42.57, na hivyo waliopata daraja la kwanza hadi la nne, yani wamefaulu, ndio wanafanya jumla kwa asilimia 67.91. Ufaulu wa watahiniwa wa shule katika masomo ya Civics, History, Geography, Kiswahili, English Language, Chemistry, Biology na Commerce pamoja na bookkeeping umepanda kati ya asilimia 1.09 na asilimia 12.86 ikilinganishwa na mwaka 2014.